Wazungu husema man is to error, na labda ndo maana mara nyingi watu wanapoaga dunia husifiwa hata kama walikuwa wabaya kiasi gani. Lakini kisa cha Moi ni tofauti. Baada ya kifo chake, watu wengi wameshindwa kufumbia macho kile ambacho wanakisema kwa utawala wake wa kidikteta miaka 24 aliongoza, huku wengine wakiamua kutrendisha hashtag ya Go to Hell Moi na Rip Moi Victims mitandaoni. Je, ni nini kilifanya akachukiwa kiasi hicho? Hujambo na karibu tujaribu kutegua kitendawili hichi. Moi alizaliwa Sacho, wilaya ya Baringo, mkoa wa Bonde la Ufa, na alilelewa na mama yake Kimoi Chebii kufuatia kuaga dunia kwa mapema kwa baba yake. Vitabuni, Moi alizaliwa tarehe 2 Septemba mwaka 1924, lakini ukweli wa mambo ni kuwa ni vigumu kubaini siku rasmi na mwaka aliozaliwa, kwa kuwa enzi hizo elimu ya tarehe, mwezi, mwaka na siku ilikuwa bado haijafikia Mwafrika kikamilifu. Baada ya kumaliza masomo katika shule ya upili ya Tambach, alijiunga na chuo cha ualimu mjini Kapsabet. Alianza kufanya kazi kama mwalimu mwaka 1945 katika shule ya African Government School na mwaka mmoja baadaye akateuliwa kuwa mwalimu mkuu. Baada ya kuhamishwa mara mbili, alirudi Kapsabet mwaka 1954 akiendelea kushikilia cheo cha mwalimu mkuu, kazi ambayo aliifanya hadi mwaka 1957. Ni katika kipindi hicho akiwa mwalimu alikutana na barafu ya moyo wake, marehemu Lena Moi. Hata hivyo, ndoa yao inadaiwa kuanza kuingia doa Moi alipoingia siasani na kisha kutengana mwaka 1974. Tangu hapo Moi hakuwahi kuoa tena. Moi alijiunga na siasa mwaka 1955 na akachaguliwa kwa kiti cha wanabaraza wa mkoa wa Bonde la Ufa. Mwaka wa 1960 Moi na Ronald Ngala waliunda chama cha KADU ambacho kilichokuwa kikishindana na chama cha KANU kilichoongozwa na Jomo Kenyatta. Baada ya Kenya kupata uhuru mnamo Disemba tarehe 12 mwaka 1963, Kenyatta alimsihi Moi ya kwamba KADU na KANU ziungane pamoja. Kwa hiyo Kenya ikawa nchi ya chama kimoja. Moi aliweza kupanda cheo na kuwa waziri wa mambo ya ndani mwaka 1964. Baadaye alipanda ngazi tena na kuwa makamu wa rais mwaka 1967. Mzee Jomo Kenyatta alipoaga dunia tarehe 22 Agosti mwaka 1978, Moi alikula kiapo na kuwa rais wa Kenya. Moi alisema kwamba atafuata nyayo za Mzee Kenyatta. Agosti mosi mwaka 1982, kundi la askari wa jeshi la anga la Kenya wakiongozwa na Hezekia Ochuka walifanya jaribio la kupindua serikali ya Moi, lakini wakafeli. Tangu hapo, Moi ambaye awali alikuwa mtulivu akaja kivingine. Wote ambao walifanya jaribio hilo au hata kukisiwa kuwa walihusika walipata adhabu kali. Katika kipindi cha uongozi wake ambao ulidumu miaka 24, wengi wanakisiwa kuuliwa, wengi kulemazwa na wengine ikabidi wakimbilie maisha yao katika mataifa ya nje. Miongoni mwa watu ambao waliuliwa katika kipindi cha uongozi wake ni pamoja na aliyekuwa waziri wa mambo ya kigeni Daktari Robert Ouko ambaye aliuliwa Februari tarehe 13 mwaka 1990. Robert aliuliwa na kuchomwa moto. Mwingine aliyeuliwa katika kipindi cha utawala wa Moi ni Askofu Alexander Kipsang Muge ambaye aliuliwa mwaka wa 1990. Muge alikuwa miongoni mwa viongozi wa kidini ambao walikuwa wakikosoa uongozi wa Moi. Kabla ya kifo chake, alionywa na waziri wa leba kipindi hicho Henry Okulu asihudhurie mkutano ambao ulikuwa umeratibiwa kufanyika Busia, lakini hakusikia. Alipokuwa anarudi nyumbani, aliuliwa na kile kilichosingiziwa kuwa ajali na dereva wake kufungwa kifungo cha miaka 7 kwa kuendesha gari vibaya, lakini akafa akiwa ametumikia kifungo cha miaka 5. Ogopa watu aise. Mojawapo ya majasusi wastaafu aliambia tume ya maridhiano kuwa Askofu Alexander Kipsang Muge Aliuliwa na tume ya intelijensia na ajali ilikuwa ya kufunga watu macho. Father Kaisa naye pia hakusazwa. Kaisa alikuwa mstari wa mbele kukosoa uongozi wa Moi. Aliwahi kukosoa uongozi wa Moi kwa kuchangia vita vya kikabila vilivyotokea mwaka 1991 na mwaka 1992, kupinga utawala wa Moi, kufunga kambi ya wakimbizi Maela Ngong. Lakini pia aliwahi kuokoa mabinti wawili ambao walikisiwa kuwa walikuwa wamebakwa na mojawapo ya mawaziri katika utawala wa Moi. Kaisa alipatikana akiwa ameuliwa Naivasha mkesha wa kuamkia Krismasi mwaka wa 1994. Kiongozi wa wanafunzi chuo kikuu cha Nairobi SONU Titus Adungosi alihusishwa na kushawishi wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi kufanya maandamano kwa faida ya watu waliotaka kufanya mapinduzi ya serikali ya Moi. Septemba tarehe 24 mwaka 1982, Titus alihukumiwa kifungo cha miaka 10 lakini akaaga dunia miezi michache kabla ya kumaliza kifungo. Zaidi ya watu 3,000 waliuliwa katika uwanja mdogo wa ndege wa Wagalla. Mauaji hayo yalifanyika Februari mwaka 1984 wakati vikosi vya usalama vilipokusanya wanaume kutoka ukoo wa Degodia kwenye harakati za kutafuta silaha haramu. Watu hao walizuiliwa katika uwanja mdogo wa ndege wa Wagalla kwa siku kadhaa bila chakula wala maji kabla ya wengi wao kupigwa risasi walipojaribu kutoroka. Sitaki kuwa mahali pamoja na Moi huko mbinguni, Bwana Wamwere alisema Jumanne baada ya kifo cha Moi kutangazwa. Koigi alikuwa miongoni mwa wengi waliosota jela kukosoa uongozi wa Moi. Wengine ambao walisota jela ni pamoja na Raila Odinga, Miguna Miguna, Willy Mutunga, Alamin Mazrui, Kenneth Matiba, Gitobu Imanyara, Kasisi Timothy Njoya miongoni mwa wengi wengineo. Utawala wa Rais Moi ulifanya uchumi wa Kenya kudorora na serikali yake ilikuwa na ufisadi mkubwa hadi shirika la fedha duniani IMF na Benki ya Dunia WB kukataa kutoa mkopo kwa Kenya. Moi ambaye alistaafu mwaka wa 2002, japo anakumbukwa kwa mengi mabaya, anakumbukwa kama rais ambaye aliangazia uboreshaji wa elimu bila kusahau kuwapa wanafunzi maziwa ambayo yalikuwa yakifahamika kama maziwa ya Nyayo. Alidhihirishia ulimwengu kuwa anaongoza na demokrasia alipong'atuka uongozini bila kukwamilia hadi kifo kama wanavyofanya baadhi ya viongozi wa Afrika. Katika mojawapo ya hotuba zake za mwisho kama rais, Moi aliomba radhi watu wote aliowakosea na kusema kuwa amewasamehe wote waliomkosea. Moi alifariki tarehe 4 Februari na kuzikwa tarehe 12 Februari mwaka 2020 nyumbani kwake Kapsabet. Lala pema palipo na wema. Daniel Toroitich Arap Moi.